Akizungumza katika ufunguzi wa kituo hicho, kaimu mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo Dr. Hussein Kato amesema katika kituo hicho kutakuwa na madaktari bingwa 8 ambao kila mmoja anatarajiwa kuhudumia wagonjwa wasiopungua 20.
Anahitaji huduma za kibingwa zaidi, mabingwa wote wako humu ndani. Kwa hiyo mgonjwa akishafika hapa, ameshafika mahali ataonwa na madaktari bingwa. Hii kliniki itaendeshwa na madaktari bingwa tu. Ile ya Ocean Road madaktari bingwa walikuwa wawili tu, lakini hapa vyumba vyote hivyo nilivyovitaja vya kuona wagonjwa vitakuwa vinasimamiwa na madaktari bingwa.
Akizungumza kwa niaba ya katibu mkuu wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Dr. Margaret Mwando amesema kwa kipindi cha nyuma kumekuwepo na ukosefu wa dawa, lakini sasa hivi wamezielekeza hospitali kuhakikisha wanatumia mapato wanayopata kununulia dawa.
Hapa katikati kwa kweli kumekuwa na upotevu wa aina moja au nyingine wa fedha, lakini sasa hivi katika kufanya kazi kwa kutumia huu mtandao utakuta ule udhibiti sasa wa fedha unakuwa mkubwa sana. Sasa kama udhibiti wa fedha ni mzuri, ina maana ile hospitali sasa husika itakuwa na uwezo wa kupata fedha za kutosha. Sasa pamoja na fedha zinazotoka serikalini za kununua dawa, lakini hospitali pia inakuwa na uwezo wa kutumia fedha za mapato yake kununua dawa.
Naye kaimu mkurugenzi mkuu wa mfuko wa bima afya Bwana Rafael Mwamoto amesema kwa sasa wanahakikisha kuna kuwepo na vituo maalum kwa ajili ya wateja wa bima ya afya katika hospitali zote za serikali, lengo likiwa ni kuhakikisha huduma za afya zinapatikana kwa uhakika.
Sisi tuna mpango kabambe wa kuhakikisha kwamba taasisi hospitali zingine za umma zinafuata utaratibu huu kuwa na dirisha maalum kwa ajili ya mfuko wa taifa wa bima afya. Na ilifika mahala kwamba kwa sababu kunaweza ukawa na upungufu au ukosefu wa rasilimali fedha katika vituo hivi vya kutolea huduma, basi mfuko wa taifa bima afya ukaanzisha utaratibu wa mradi wa kukopesha.
Baadhi ya wagonjwa waliokuja kupata huduma katika kituo hicho wamesema wametoka mikoani kuja kupata huduma za matibabu na wametibiwa vizuri, na hivyo wanaomba vituo kama hivyo viwepo mikoani ili kurahisisha upatikanaji wa tiba.
Kituo hiki kinatusaidia tunaotoka mbali, kwa sababu tunahudumiwa kuanzia mapokezi. Tukishafika mapokezi tunaelekezwa vizuri, tunaonana na madaktari na wanatuelekeza vizuri. Tukishamaliza hapo tunaonyeshwa pharmacy, tunafanya kuelekezwa, tunapelekwa.
Ni katika uzinduzi huu wa kituo maalum ambacho kitakuwa kinatoa huduma ya bima afya, ambapo kinaelezwa ni kituo ambacho kitakuwa na madaktari bingwa tu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.